Mimi nataka kusema wale wanasema Raila achie Kalonzo, kama mtu atakuwa ni wa kuachia, huyo si mwanaume. Wewe unangoja kuachia. Ruto aliachwa na nani? Ruto alipambana yeye makanisani huko anatoa pesa, watu wakasema wana pesa za magunia huko tumepita. Nataka kusema wale wanasema Raila achie Kalonzo, kama mtu atakuwa ni wa kuachia, huyo si mwanaume. Wewe unangoja kuachia. Ruto aliachwa na nani? Ruto alipambana yeye makanisani huko anatoa pesa, watu wakasema wana pesa za magunia huko tumepita. Sasa wakati Raila amejua yeye bado anataka kugombea tena, ameanza na ujanja wa chama chake kusajili watu, na unajua watu wanasajiliwa kindingito. Kwa hivyo Raila ashamalizana na Mombasa, Kalonzo atakuja apate mamembers wa Wiper wapi? Jiulize hiyo swali. Unajua mnaongea hamjui. Ameenda Lamu amemalizana nayo, kule kwake amemaliza, Western amepita. Sasa Kalonzo, hii chama cha PNU, kama juzi uliona Raila anaenda kuwachekelea, hiyo chama cha PNU kitapata members wapi? Hata Central wapi? Hata Central kitapata kweli? Tusidanganyane. Kwa hivyo Raila yeye ni mjanja kabisa na anakulanga ujanja wake, na mtabaki hapo mkimlaumu. Hakuna kuachia mtu. Mambo ile ingine ya Koome, kumtoa Koome, kama mlishinda na Kawira, sasa ndio mtamweza Koome? Jiulize, hiyo ndio swali. Sasa ingine tu tukija hapo kuporomoka pa, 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 pa. Ni kuporoka tu bila kujua. Au si Levi? Au si Levi Raila mwenyewe ameiunga mkono. Nani hakusikia kutoka juzi? Sasa unakuja kupoka kupweka pweka na hakuna kitu nakatwa pilipili usio ila ya kuasha nini? Raila mwenyewe amesema hii kitu si mbaya. Ruto tafuta mjopo. Anataka tu ni jopo kama ile ingine ya National Dialogue nini Commission. Wewe anazoea tukiwa tunaunda vikundi, siende sikae pale, sipape 50 million. 50,000 kila siku kikao. Yeye anapelekewa. Juzi tulikuwa na hiyo NADCO. Walikula pesa ngapi? Sasa Mheshimiwa Raila mwenyewe amesema si mbaya, wewe unasema ni mbaya. Wewe ni nani? Na amesema tulikuwa naye kwa manifesto yetu. Kwa hivyo kuimplement hii house ni ile difference ya Ruto na ya Raila. Sasa nataka wakae waelewane. Kama ni kula naye akule pale. Wao ni kubweka bweka, watu wanatafuta ya kula waweke kwa tumbo. And you are wewe ni pa, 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 bure. Kwa sababu ya kuwa hapa lazima tusome sheria nini hizi zinaitwa politics, uzielewe. Mtu anaweza kurusha njiwa kitu hivi ubaki ukibweka, kumbe yeye kuna kitu anataka huko. Juzi mlivaa sufuria kwa kichwa, saa hii maisha ni teremka. Jiulize, ndio swali. Tupunguke akili sisi wa Kenya. Na kama Ruto anapeleka Kenya mbaya, kuna sheria ya katiba. Kama mumeumizwa na Ruto, kwa nini msichukue signatures mpeleke aimpeachwe na Senate? Katiba ni ya nini? Raila anawaambia chapter 1, ile chapter yenu ya kuuza sheria hamuna. Kazi yenu kukaa hapa mletee tu mbweke pa, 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 bure.
Swali.
Nanielewa?
Swali.
Kwa hivyo mheshimiwa, hakuna kuachia mtu.
Swali.
Kalonzo kama ni mwanaume, yeye alisema siku ile Ruto alitangazwa, yeye alisema ya kwamba ataanza kampeni kwa mapema. Mwaka umeisha. Mwaka umeisha. Huyo Kalonzo haja aanze bila aliwaambia nyinyi. Aliwaambia hivi tukianza mwaka mwezi wa pili naanza siasa. Ushamuona? Akienda anaenda Ukambani. Mahali ingine ni hapa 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 panaitwa Taita Taveta. Taita Taveta. Akija Mombasa ni pale Changamwe. Ni wapi hiyo sasa? Huyu ndiye anataka urais. Mimi ni kabila yake, lakini mimi si wa kusimama na mtu alisema nikifuata Raila mara ya tatu nitakuwa mjinga. Kwa hivyo wale wanamfuata ni wajinga.
Niko na swali mzee. Swali.
Maliza kivipi? Yeye alisema zilikuwa kwa ajenda yake. Hakusema angetumia njia gani. Raila huyu ndiye alituambia anajua mahali pesa ziko. Sisi wananchi hatujui. Kwa hivyo alikuwa anajua njia na anajua hiyo njia Ruto anatumia, yeye ndiye aliyeitumia.
Na angekuwa kwa mamlaka angeitumia hiyo njia.
Lakini si tumeona example kama ya Shabala hapa imejengwa na wananchi hawajakatwa mshahara.
Tusibishane, tusibishane.